Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amependekeza kwa dhati azimio la kupitishwa kuteuliwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Dr. Kikwete amesema hayo katika mkutano mkuu wa CCM huko Dodoma wakati wa kujadiliwa kwa azimio la kupitishwa kwa wagombea wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025.
La kwanza ni kwamba agenda ilikuwa kupokea, kujadili ilani, na nimefurahi kwa mwenyekiti, pamoja na yote mliyosema, mwenyekiti amesema kwanza, je, taarifa hizi tumezipokea? Na kwa kauli moja mmesema tumezipokea. Sasa hii rai kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kila chama kina utaratibu wake na wakati wake wa kuteua wagombea, na uamuzi ni wa kikao hiki. Wenzetu wengine kama Namibia kule wanafanya uamuzi mwaka mzima kuteua wagombea. Sasa kama tunataka leo CCM oye! Naomba turudi tukakae. Kama tunataka tuamue leo kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu, mamlaka hayo tunayo. Kwa hiyo sasa, namna ya kulifanya hili jambo, litayarishwe azimio maalum la mkutano mkuu huu linalotamka hivyo. Azimio hilo liletwe hapa, likubaliwe, lithibitishwe limekubaliwa, basi inakuwa sasa rasmi uamuzi wa mkutano mkuu.
Sasa kama ushauri ni huo, niombe sasa Secretariat Halmashauri Kuu ya CCM iende ikatayarishe azimio ilete.
Azimio la mkutano mkuu maalum wa CCM wa Taifa uliofanyika Dodoma kuhusu uteuzi wa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar tarehe 19 Januari 2025. Kwa kuwa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 ibara ya 100 kifungu kidogo cha pili inaeleza kwamba mkutano mkuu wa CCM wa Taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa tuliokutana leo tarehe 19 Januari 2025 jijini Dodoma kwa kikao maalum kilichohudhuriwa na wajumbe 1924, kwa pamoja tunaazimia kama ifuatavyo. Moja, kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tumeazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM. Naomba nirudie. Kwa kuzingatia mamlaka tulionayo chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha 5b cha katiba ya CCM, kwa pamoja tunaazimia jina la Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunaiagiza Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa nayo kwa upande wake na kwa kuzingatia ibara ya 103 kifungu kidogo cha 12b kutekeleza jukumu lake hilo leo tarehe 19 Januari mwaka 2025. Azimio la pili. Kwa kuwa chini ya ibara ya 103C ya Katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ndicho kikao chenye madaraka ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo. Naomba nirudie hapo. Hivyo tunaelekeza kikao hicho kukutana leo ili kutekeleza jukumu lake hilo kwa kumchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar.
Kwa upande wao, wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka sehemu mbalimbali ya Zanzibar wametoa maoni yao kuhusu azimio hilo na baada ya kufanikiwa kuteuliwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu.
Furaha yangu isio na kifani, kwa sababu nimefurahi sana mama kama mama kurudi tena kwenye kiti chake cha urais wa Tanzania na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vile vile baada ya masaa kadhaa pia tunategemea matokeo atakayeteuliwa tena kuwa rais wa Zanzibar 2025 awe Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu wote wametufanyia mambo mazuri sana, na mpaka sasa hivi tunaneemeka, maskuli bure, mahospitali yamejaa, sijui tena ambao mwenye macho haambiwi tizama. Mimi namuomba sana Mama Samia atuchague wanawake wengi, tukiwa na sisi tupo katika maskani kaka Kisonge, ikiwa ubunge wa kuteuliwa au wawakilishi wa kuteuliwa au na nafasi nyingine tofauti, na tutafurahi sana sisi akitunga mkono kina mama. Matarajio yangu, naomba ushindi mkubwa sana marais wetu wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Natoa wito wangu Wazanzibari wote tumuunge mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi na tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan, mzaliwa Kizimkazi.
Sina wasiwasi wowote na tuna imani kwamba hatuna wasiwasi wowote na tuna imani kwamba yajayo yanakuja ni mazuri zaidi, kwa sababu tayari tunaona barabara ni mzuri, tunajengewa, tumejengewa hadi barabara za ndani. Kusema kweli, hatuna wasiwasi wowote, hatuna wasiwasi wowote na wao. Tuna imani wakija tena watafanya mazuri mazuri kuliko awamu hii, awamu ile iliyopita 2024, 2025 nadhani atakuja mazuri kuliko haya. Hivyo basi hatuna wasiwasi wowote sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya wenzangu wa UVCCM, vijana wa UVCCM, na waondoe shaka, na hatuna shaka, tuna imani nao viongozi wetu.
Kweli leo tunajisikia furaha kubwa sana, ni kama sikukuu kwetu sisi, na ndio maana tokea asubuhi tuko hapa bila kujisikia njaa wala kiu, kwa kuwasherehekea viongozi wetu hawa kupita katika nafasi zao, ambapo sisi ndo matarajio yetu kwamba wao wapite katika nafasi hizi hapa, na ndiyo hilo lilokuwa limetuweka hapa tokea asubuhi mpaka dakika hii. Matarajio yetu makubwa zaidi kwamba viongozi wetu waweze kutuchagua na sisi au kutupatia na sisi fursa za kuweza kupata nafasi kadri itakavyokuwa inawezekana, kwa sababu ndio lengo lilokuwa linatukusanya katika sehemu yetu husika, pamoja na kuwa tunafanya kazi za chama muda wa masaa 24, kwamba sie hakuna kulala, tunapiga kazi tu. Kwa ufupi, kwa wito wangu kwa vijana wa Zanzibar, hapa hapataki tochi, kwa sababu kwa kila alokuwa hata kama kipofu akipapasa makweli mazuri anayaona. Kwa hiyo kwa hapa hakuna nenda uje, kwamba viongozi wetu tayari wametukopesha. Kwa hiyo lililobakia ni sasa hivi sisi kuwalipa wao, na kuwalipa wao sio kuwalipa chochote, ni kuwarejesha madarakani na kuweza kutufanyia mazuri zaidi kama wanavyotuahidi.
Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Rehema Shaibu.